Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God, guys, nimekuja with a very, very sad news. And akiwarabu. It's about Sylvia Waithera Karuri. Na hii nimetoa kwa sistake Esther Karuri. Huyu msichana Sylvia alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, na venye alikuwa anafanya kazi pale Saudi Arabia alikuwa anawasiliana na familia yake vizuri na kila kitu ilikuwa sawa, isipokuwa siku moja kuri happen kukakuwa kuna harusi, na Sylvia wakatoka na boss wake wakaenda harusi, 'cause harusi ilikuwa mahali walikuwa wanaenda kwa desert, mahali mbali, si ati ni mahali karibu, so ni mahali walikuwa wana travel for a distance, na wakienda wakapata ajali, road accident, na Sylvia akakuja kwa page yake na akaandika kuwa "I thank God 'cause sikukufa." Akasema kuwa aliona giza mchana, but anashukuru Mungu 'cause Mungu alimsave. So wakaendelea na safari mpaka mahali walikuwa wanaenda harusi, wakafika kwa hiyo nyumba. So mnajua harusi, like sasa kukifanyika harusi kuna kuanga na watu wengi wametoka mahali huku na mahali kwingine. So wakiwa kwa ile nyumba kuka happen kuwa gold ilipotea, na sasa gold wakaanza kutafuta. So Sylvia ndio alitumia sistake text Esther, akamwambia kuwa gold imepotea kwa hiyo nyumba na hakukariki, yani ni makelele, watu wengine wanalia, wengine wanashout, wanatafuta gold kila mahali, na pia yeye anaambiwa atafute hiyo gold, but gold yenyewe haipatikani. Ye mwenyewe anasema kuwa kwa audio yenye alitumia sister yake ya mwisho akamwambia kuwa hata yeye mwenyewe saa hizo hajui gold ni earrings ama ni necklace, haelewi ni nini inatafutwa, 'cause yani hakuna mtu ati alikuwa informed in that house. Na pia akamwambia ana feel anaogopa 'cause kwa hiyo nyumba kuna gun. I think ni juu vyenye aliona hakukuwa na peace, so maybe akaogopa, akafikiria maybe hawa watu hata wanaweza muua, na walikuwa kwa desert, yani walikuwa mahali like unajua hawa watu wanakuanga like wako na boma huku, wako na boma ingine mahali pengine na boma mahali pengine. So kwa hiyo place walikuwa ni desert. So huyu msichana alihofia, akafeel anahofia maisha yake, na akaambia sistake anafeel anahofia 'cause mzee wa hiyo nyumba ametoka na ameenda kama amekasirika sana. Oh my God, guys, akiwalai Walabu, I don't know what to say. I don't know what to say. So wakatafuta wakatafuta, but hawakupata. Na huyu msichana communication yake na sister yake ilikuwa hiyo hiyo, ndio ilikuwa communication yao ya mwisho, kuwa gold imepotea na haipatikani. That was the last last communication. So Esther na familia yake wakajua lazima kuna kitu, 'cause unajua wamezoea kupata sister yake, but that time hawakuwa wanampata, so wakaanza kumtafuta, but it was just in vain, hawakumpata. But wakakuja wakareceive the news kuwa sistake Kiwalabu guy, I don't know what to say. I don't know what to say, guys. Wakaambiwa kuwa Sylvia amepatikana kama ametupwa, mwili wake umepatikana kama umetupwa. And let me tell you guys, it's a very very sad news. Aki Walabu, sijui ya watu wanakuanga aje. By the way, hii kitu pia mi nimeiona, si ati sijawahi iona. Mi nimeiona mara mbili. For sure, unaona kwa nyumba yenye nilikuwa kazi, nyumba ya kwanza, those people were very very good. But I remember one day earrings ya Shosho wa huko ilipoteanga na ilikuwa ya gold. Imagine vyenye walienda wakafika mahali walikuwa wanaenda, wakaona hana hiyo earring. Wakanipigia simu, wakaniuliza ati kama nikiosha nilipata hiyo. Mi nikamwambia hapana, sikupata. Acheni nikuambie, mi nikatafuta each and every minute, wananipigia simu wananiambia, "Lucy, ebu angalia, tafuta kila mahali, ebu funguanisha hiyo kitu ya kuvacuum, tafuta kila mahali uangalie kama utapata hiyo earring." Nakwambia, na huyo mama anasema anajua kuwa kama ilianguka, ilianguka kwa hiyo nyumba, cause kwa gari hakuna. So mimi najiuliza, maybe walitoka wakienda wakatoka, maybe ikaanguka mahali, alafu tena waseme ni mimi. So mi niliogopa sana na nikawaambia sioni. That day walishinda kunipigia simu, the following day walishinda kunipigia simu, but I thank God. Unaona, nilikuwa nimetandika kitanda asubuhi, so wakienda kitanda ilikuwa nishatandika. So vyenye walikuwa, I think huyu mama alikuwa maybe amekaa hapo, earring ikaanguka hapo. So vyenye nilienda tena kuangalia siku ya tatu, imagine ndio nikaipata, nikaiona kwa bed. Kai, aki mi niliambia Mungu asante, cause hao watu walikuwa wamenipatia pressure. Hao watu walikuwa wamenipatia pressure juu ya hiyo earring. Earring moja kama hii. By the way, ina hai ka earring kadogo. Imagine walikuwa wamenipatia pressure. So imagine sasa hawa, Mungu wangu, unajua like maybe kwa hiyo kuna mtu maybe hakuwa anapenda huyu msichana, akachukua hiyo maybe akaiweka kwa bag yake. Hawa watu by the way, unajua like hawa hata wanaweza wakakuwekelea kitu, mkakosana, anaweza akakuwekelea kitu. Like sasa unaona venye nakaa huku, in case tuseme madamu wangu anipendi, anaweza niekelea kitu na wakaifix. Yani mi nimesikia it's a very very sad news na kuona akiwaliua msichana mrembo hivi. Huyu Sylvia ako na watoto wanne, mmoja ako 17 years, au wengine wako katikati ya 17 na 4 years. Imagine sasa hao watoto wanne aki amewaacha, au wameachiwa nani? Aki Waarabu au Waarabu washikwe na laana. Aki mi guy, mi hata kuna video ingine nilikuwa nimeona ya Meka ikifagiliwa hivyo na upepo, nikasema Mungu wangu, ni mambo yenye hao watu wanafanyia watu. Wanajifanya they are so so holy, but mambo yenye wanafanyia watu ni mambo mabaya for sure. Si wote, najua kuna wazuri, but many of them wako na unyama ndani yao. Imagine sasa Sylvia amekufa nini, mtoto wa watu, eh? Aliepuka kifo ya accident, sasa anakuja kukufa nini? Ati gold. Gold, mi hata saizi ukaniambia hii kitu ni uniambie hii ni gold, mi hata siwezi kuambia ni gold, kara tu ndio najua ni gold, but I can't identify like hii ni gold, nikwambie hii ni gold, sijui. So guys, it's a very very sad news. Mungu asaidie wasichana wetu wenye wako Saudi Arabia. May God protect them, cause Warabu ni wanyama. Warabu wengi namba kubwa ni wanyama. Aki na watoto wetu wanafanyiwa vibaya. Saizi ni wasichana wengi sana wamepoteza mili yao Saudi Arabia. Sasa huyu msichana amekufa nini? So guys, may God, I don't know. Mungu tu atusaidie. So guys, see you in the next video. Nawapenda sana and kindly subscribe. Bye bye.